Karibu mara nyingine tena mwanafamilia katika stori ya Gabriella, ikiwa ndio kwanza sehemu ya kwanza. Oya, kabla hatujaendelea, tafadhali naomba usubscribe kwenye channel yetu, lakini pia like video hii na usiache kucomment hapo chini. Ninawapenda sana. Sasa twende sawa. Huwezi kulizungumzia jiji la Mini bila kulitaja kabila la Luminali. Kabila hili linasifika kuwa na watu wasomi, matajiri, busara pamoja na muonekano wa kuvutia. Kabila hili lina nguvu sana kila nyanja. Kabila dogo kama Zamari haliwezi kuongea chochote kwa kabila hili. Safia alimwambia kijana wake, kisha akasimama kufungua dirisha. Dada yako alikuwa bora sana darasani, lakini walimkandamiza mpaka akakata tamaa na elimu. Aliamua kujiingiza katika urembo, japo muonekano wake haukuwa mzuri kusema, lakini watu wa mataifa jirani waliipenda kazi yake. Nakumbuka ilikuwa Jumapili tulivu. Dada yako alienda supermarket kununua vitu muhimu kwa ajili yako. Cha ajabu hakurudi. Maiti yake ilipatikana ufukweni mwa bahari. Nitoshe kusema watu wa kabila la Luminali wanaumia sana pale mtu wa kabila la Zamari akipiga hatua. Safia aliongea huku akidondosha chozi. Ni wazi kabisa alimkumbuka binti yake. Sijui kwa nini unanisimulia kuhusu hili kabila.
Kulizungumzia jiji la Mini bila kutaja kabila la Luminali.
Sivutiwi nalo hata kidogo.
Kabila ina
Jukumu langu ni kuhakikisha unakula. Sitaki kujua mashindano yaliyopo kati ya Zamari na Luminali.
kabila la Luminali. Kabila ina sifa wasomi, matajiri, busara, pana muonekano kuvutia cha kwao.
Six alizungumza.
Kabila ina
Vijana wengi wa kabila la Zamari wanawekwa magerezani kwa kutembea na mabinti wa kabila la Luminali.
hususan kila nyamboka kwa Zamari kwa.
Jitahidi usiji. Kabla Safia hajamaliza maneno yake, Six aliondoka. Ni wazi hakuvutiwa na maneno ya mama yake hata kidogo. Safia alisali ndani ya moyo wake, Six asije kuingia majaribuni kwa vyovyote vile. Upande wa Six alipanda katika mlima wa Zoel. Mlima huu ulikuwa mrefu kuliko yote jijini Mini. Kulikuwa na baridi kali sana, lakini haikumzuia kukaa kileleni mwa mlima. Akiwa ametulia, aliachia tabasamu baada ya kujua kuna mtu nyuma. Ni kitu gani unafikiria? Rafaela aliuliza huku akimfunika koti nzito Six.